Mimi Fatma Almasi Nyangasa, mkuu wa wilaya ya Kondoa, nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru ukiwa unawaka, unang'ara na kumeremeta, sambamba na wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa 6 pamoja na itifaki nzima ya Mwenge wa Uhuru kitaifa na kimkoa. Katika wilaya yetu ya Kondoa, Mwenge wa Uhuru utakimbizwa kwa umbali wa kilomita 184 ukikagua kuweka jiwe la msingi, lakini kuzindua pia jumla ya miradi 14 yenye jumla ya thamani ya shilingi bilioni 3.9. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mwenge wa Uhuru oye! Kondoa DC, Mwenge wa Uhuru oye!
Mwenge wetu wa Uhuru umekwisha wasili katika eneo hili. Niwaombe sana sasa wananchi, sogeni na kuwa tayari. Mwenge wa Uhuru oye!
Taarifa ya mradi wa nyumba ya kulala wageni TUMISA kwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru wa Kitaifa ndugu Wazo Michael Mwang'onda tarehe 3 Juni 2026. Katika eneo hili hakukuwa na nyumba ya kulala wageni, hali iliyoleta adha kwa wageni mbalimbali waliofika katika halmashauri yetu kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kiofisi, kiuchumi na kijamii. Jitihada zilizochukuliwa na serikali, maendeleo ya sekta binafsi kupitia uboreshaji wa mazingira ya uwekezaji na biashara ndizo zilizonivutia kuwekeza kupita mradi huu. Lengo la mradi wa nyumba ya kulala wageni. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2026, mradi huu unalenga kutoa huduma bora za malazi na chakula kwa wageni na wenyeji wanaokuja kwa shughuli za kiofisi, kiuchumi na kijamii, ambapo awali walilazimika kwenda umbali wa kilomita 40 kutafuta huduma hii Kondoa mjini.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kondoa, Mwenge wa Uhuru umefurahishwa na kazi inayofanyika hapa Bukuru, mwekezaji wetu alichokifanya hapa ya kuwekeza nyumba ya kulala wageni, na iko tayari kufanya uzinduzi. Wananchi wa Kondoa waendelee kutumia.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi unatoa huduma ya jokofu la kuhifadhia miili ambalo linunuliwa kwa serikali kwa thamani ya shilingi milioni 34,300,000 kupitia mzabuni mteule wa Umoja Farmers. Manufaa ya huduma kwa wananchi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kuanzishwa kwa huduma hii ya kuhifadhi maiti kumerahisisha upatikanaji wa huduma kwa wananchi kwa kupunguza umbali wa kusafiri, kuwezesha kuhifadhi salama kwa miili, kutoa huduma ya usafi na uchunguzi wa kitabibu, pamoja na kuhakikisha usimamizi wa kitaalamu unazingatia heshima ya marehemu. Hitimisho. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kwa heshima kubwa tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutupatia jokofu hili muhimu litakaloboresha huduma za kuhifadhi, kusafisha na kuchunguza miili kwa wananchi wa halmashauri ya Kondoa. Mradi huu unaunga mkono jitihada za serikali kwa kuhakikisha marehemu anaheshimiwa ipasavyo, na hivyo tunaomba uzindue mradi huu wa huduma ya kuhifadhi maiti. Tanzania ni yetu sote, tushikamane kwa pamoja kuleta maendeleo. Mwenge wa Uhuru oye!
Kondoa, jengo letu limekamilika na vifaa ndani vipo ambavyo vya kuhifadhia maiti na wapendwa wetu ambao watafariki katika eneo letu. Nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anafanya kuwaletea maendeleo wanakondoa. Mheshimiwa Rais baada ya kuona katika eneo letu hili la Kondoa hatuna jengo la kuhifadhia maiti, basi akatoa fedha nyingi kuja kujenga hili jengo katika hospitali yetu ya wilaya. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu wananchi hawa walikuwa wanahangaika sana pale wapendwa wetu wanapokuwa wamefariki, aidha wapeleke huku Kondoa mjini, wanapeleka huku Babati, eneo ambalo ni mbali sana. Lakini Mheshimiwa Rais akaamua kujenga hili jengo na kuleta vifaa humu ndani. Kwa kweli sasa huduma hizi zitapatikana katika maeneo yetu ya karibu. Dr. Samia oye! Dr. Samia safi! Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kondoa, tunawashukuru watendaji wote na wasimamizi wa miradi ya maendeleo katika halmashauri yetu ya wilaya ya Kondoa, na katika mradi huu wamesimamia vizuri, tunawashukuru sana sana sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kondoa, Mheshimiwa Rais anachokiomba kwa wanakondoa Ni kuendelea kulinda amani na utulivu ili nchi ibakie tulivu, yeye aendelee kutuletea maendeleo makubwa zaidi ya haya tunayoyaona. Ndugu zangu Wanakondoa, matunda ya amani na utulivu tumekwisha kuyaona. Tunaona umeme kila kona, tunaona hivi vituo vya afya, tunaona watoto wetu wakisoma bure, tunaona barabara za lami. Hayo ni matunda ya amani na utulivu kwa zaidi ya miaka 65. Hivyo sisi Wanakondoa hatuna budi kuendelea kulinda amani na utulivu ili maendeleo yaendelee kuja katika maeneo yetu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kondoa, Mwenge wa Uhuru umefurahishwa sana na huduma hizi za kuhifadhi maiti katika jengo letu hili, na Mwenge wa Uhuru uko tayari kuzindua huduma hizi za kuhifadhi maiti.
Uzinduzi wa huduma kuhifadhi maiti katika hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Kondoa umefanywa na ndugu Wazo Michael Mwamunda, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa 2026 tarehe 3 mwezi wa 6 2026. Mwenge wa Uhuru!
Na ni bomba la inchi 2 ambayo linatoka kisimani mpaka katika tenki la maji. Kutoka kwenye tenki la maji, mtandao wa bomba tumeonyesha kwa rangi ya bluu unasambaa, na mtandao wa bomba wa usambazaji una kilomita 3.6, na maji yale yanatawanyika katika vituo vitano vya maji ambayo tumevionyesha. Kwa mfano, hichi ni kituo cha kwanza kiko jirani na ofisi ya serikali ya kijiji, lakini tuna kituo cha Kwamwenda na pamoja na vituo vingine. Kwa ujumla, huu ndio mradi wetu, na pia tunayo katika kijiji tumejenga cattle trough, kituo cha kunyweshea wanyama ambacho kiko kimoja. Tuhamie kwenye tunao picha nyingine. Hii ni hatua ya kujenga kitako cha tenki ambayo tuko kwenye hatua ya kusuka nondo. Lakini picha inayofuata unaona ni hatua ya ulazaji wa mabomba, lakini picha inayofuata ni tenki liko kwenye hatua ya kufanyiwa plaster. Huu ndio mlambo ama kituo cha kunyweshea wanyama kikiwa katika hatua za ujenzi. Picha inayofuata ni ofisi kwa ajili ya wafanyakazi na watumishi wa mradi, lakini tunaona picha ya tenki ikiwa liko kwenye hatua za kukamilika, na mwisho ni chanzo ambazo tumefunga mifumo ya umeme jua, solar panels, pamoja na chumba cha kuweka mitambo ya kucontrol kuendesha pampu. Kwa hiyo Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge, naomba tukupitishe kwenye makala pia napo uweze kujionea miundombinu hii.
Ndugu zangu wana Kichilo, ndugu zangu Wanakondoa, Mheshimiwa Rais anachokiomba kwenu ni kuendelea kulinda amani na utulivu, nchi ibakie tulivu, hivyo yeye aweze kuwaletea maendeleo makubwa zaidi haya mnayoyaona. Ndugu zangu wananchi, nyie hapa mnashuhudia na matokeo chanya ya amani na utulivu katika nchi yetu mnayaona. Mwingine ndo haya maji mnaona yanaletwa katika maeneo yenu. Nachokiomba kwa wananchi ni kutunza hii miradi ambayo inakuja kwetu, ambayo inatumia fedha nyingi sana. Mheshimiwa Rais analeta fedha nyingi, hivyo sisi wananchi tuitunze hii miradi, tuhakikishe miradi inakuwepo kwa muda mrefu, ili kizazi cha sasa kitumie haya maji na kizazi kijacho kitumie haya maji. Kwa kila mmoja wetu akawe mlinzi wa mradi huu wa maji. Kwa hiyo tunapopita bomba la maji tukilikata, ukiona limekatika, basi wewe mwenyewe balozi wa kwenda kulifunga hilo bomba la maji, ili na wenzako kule mbele waendelee kupata maji. Kila mmoja wetu hakikisha mradi huu anaulinda. Ambao kwa sasa ni kiwango cha mawe. Nimepokea taarifa na mara baada ya kupokea taarifa nimekagua ujenzi wa barabara yetu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kondoa, barabara yetu kwa kiwango cha mawe imeshakamilika na ina karavati karibia 6. Tunaziona, tumezikagua. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye amezimisha fedha nyingi kuzileta kwa wananchi hawa ili wapate barabara nzuri ambayo itawafikisha haraka katika maeneo yao wanayoweza kupatia huduma za kijamii. Kwa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na wananchi wamefurahia sana barabara hii ambayo inakwenda kuwa mkombozi wa kuwafikisha wananchi hawa katika maeneo ambayo wanapata huduma za kijamii kwa haraka Na inakuwa ni rahisi sana kupita badala ya kupita katika barabara kuu nyingine ambayo ukitafuta barabara kwa kutumia muda mrefu sana. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa fedha hii aliyotoa na kujenga hii barabara ya lami. Dr. Samia oye! Dr. Samia safi! Mheshimiwa Rais amedhamiria kuwapatia huduma wananchi za karibu, na ndio maana ameleta hii barabara ili wananchi wapate huduma za kijamii kwa karibu zaidi, na wakipita katika hii barabara wanaweza kufika katika ofisi yetu ya halmashauri kwa haraka kuliko walivyokuwa wanapita hapo zamani. Mheshimiwa Rais anachokiomba kwenu wananchi wa Kondoa, wananchi walioko hapa, Mheshimiwa Rais anaomba muendelee kulinda amani na utulivu ili yeye aendelee kuwaletea maendeleo makubwa zaidi ya haya mnayoyaona. Na matunda ya amani na utulivu mnayaona tangu kabla ya saizi miaka 65 nchi yetu inakuwa na amani na utulivu. Matunda yake mmeyaona nyinyi wenyewe, watoto wetu wanasoma bure, umeme umeletwa, vituo vya afya vinajengwa, hospitali zinajengwa, tunapata huduma za afya katika maeneo ya karibu, lakini tunaletewa maji. Hayo ni matokeo chanya ya amani na utulivu. Hivyo ndugu zangu wananchi, tuendelee kuwaomba kwamba waendelee kulinda amani na utulivu, maendeleo yanakuja kwa haraka pale ambapo panakuwa na amani.
Mwenge wa Uhuru oye! Jiwe la msingi ujenzi wa barabara ya Bukuru Maibini kilomita 6.43 limewekwa na ndugu Wazo Michael Mang'onda, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2026 tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 2026. Mwenge wa Uhuru oye! Bukuru oye!
Sekta ya elimu na sekta nyingine kwa kuangalia thamani ya fedha pamoja na uendelevu wa kusimamia usimamizi, ufuatiliaji wa miradi kwa kutumia timu za ufuatiliaji na kuimarisha na kutoa mafunzo kwa kamati za ujenzi na jamii, kufanya ukaguzi na kwa hatua kwa hatua katika ujenzi na kuimarisha mifumo ya taarifa kwa ajili ya tathmini na ushauri pamoja na kuchukua hatua za kinidhamu kwa wasimamizi wa zabuni na mafundi watakaosababisha hasara au ucheleweshaji wa miradi. Hitimisho. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kwa heshima na taadhima tunaomba uzindue mkakati wa maandalizi ya miundombinu ya kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza 2028. Uzinduzi huu tunaomba ufanyike katika shule ya sekondari Menya kwa sababu shule hii ina madarasa matano ya ziada yatakayotumika kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza kwa mwaka 2028 na matundu 8 ya vyoo. Tanzania ni yetu sote. Mwenge wa Uhuru oye!
Na Mheshimiwa Rais ameelekeza halmashauri zote kutenga bajeti na kuanza maandalizi ya kuwapokea wanafunzi hawa Januari 2028. Na katika hili na nyinyi tunawashukuru sana kwa kuandaa mpango mkakati ambao mmejiandaa kwa ajili ya kuwapokea vijana wetu kama maelekezo ya Mheshimiwa Rais yanavyotaka. Mheshimiwa Rais anapenda sana Watanzania, anapenda sana wanafunzi wasome katika madarasa ambayo ni mazuri ya kisasa, na hivyo kwa sababu tunakwenda kuwapokea wanafunzi ambao watahitimu kwa madarasa mawili kwa pamoja, wanafunzi watakuwa wengi, hivyo ameelekeza kuwepo miundombinu mizuri katika shule zote ili wanafunzi watakapofika wasipate shida. Dr. Samia oye! Dr. Samia safi! Na nyinyi halmashauri ya wilaya Kondoa sasa mnaanza kutekeleza kwa vitendo maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na hapa mmeweka mpango mkakati kwa ajili ya kuwapokea wanafunzi watakaohitimu kwa pamoja darasa la 6 na la 7. Na Mwenge wa Uhuru umefurahishwa na mkakati wenu na uko tayari kuzindua mkakati.
Katika mapambano dhidi ya rushwa isemayo kuzuia rushwa. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2026, kwa heshima kubwa tunaomba utuzindulie klabu yetu ya wapinga rushwa katika shule ya sekondari ya Menya kwa kusaini hati ya uzinduzi wa klabu ya wapinga rushwa.
Taarifa hii imesomwa na Bi Hadija Mohamed Omari, mwanafunzi wa kidato cha pili na mwanachama hai wa klabu ya Wapinga Rushwa.
Saini. Hii haipingwi. Lakini mbona hii rushwa haiwezi kupingwa? Au ndio? Kwa sasa hivi tunapo hapa tuna klabu hii ya pinga rushwa. Hii ni njia mojawapo, lakini amewafikia Watanzania wote. Sasa tunavyoongea kuna kitu kinaitwa Elimika Kidigitali. Ukichukua simu yako tu ukiskani hapa, unaendelea kuburudika kupata mambo mbalimbali ya kuendeleza mapambano. Lakini unaweza kupiga simu hata kama una simu kubwa ya smartphone. Unaweza kupiga simu namba 113, bado maafisa kutoka TAKUKURU watapokea hiyo simu kwa wakati, watakupa elimu na mambo mengine mengi. Kwa hiyo tunawashukuru TAKUKURU, tunaomba muendelee na matokeo chanya ya kazi wanayofanya TAKUKURU yanaonekana. Tunaona miradi mikubwa ikitekelezwa kwa ubora mkubwa, tunaona uwajibikaji. Kwa kweli wanafanya kazi kubwa na hatuna cha kuwalipa, Mwenyezi Mungu ndiye atakayewalipa kwa sababu wanafanya kazi ya kuijenga nchi. Kwa hiyo ndugu zangu wanafunzi, nyinyi ni mabalozi ambao mnaelimishwa juu ya kwenda kuwafikishia ujumbe wa mapambano dhidi ya rushwa jamii. Ni lazima mufikishe, na sisi tunawaomba sana mkafanyeje, mkafikishe, kwa sababu rushwa ni adui wa haki, rushwa ni adui wa maendeleo. Elimisheni jamii, ndugu zenu, kaka zenu, dada zenu na watu wote mtakaokutana nao kwamba rushwa ni adui wa haki, rushwa ni adui wa maendeleo. Ili tutokomeze rushwa lazima tufanye 1, 2, 3. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Haya, asanteni sana.
Gharama. Mradi huu unatekelezwa kwa gharama ya jumla ya shilingi milioni 61,304,900. Mpaka kufikia hatua hii ya lenta, jumla ya shilingi milioni 26,738,000 zimetumika, ambapo fedha hizi zinatokana na vyanzo mbalimbali ikiwemo mapato ya halmashauri shilingi milioni 10,058,000, mchango wa wadau shilingi milioni 8, fedha zilizochangwa na wananchi shilingi milioni 3,195,000, pamoja na nguvu za kujitolea wananchi shilingi milioni 5,485,000, ikiwemo kusafisha eneo, kuchimba msingi na kushiriki katika ujenzi. Hitimisho. Kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, wananchi wa kata ya Pahi wana furaha kubwa kupokea Mwenge wa Uhuru katika mradi huu muhimu wa kituo cha polisi. Tunaunga mkono kwa dhati dhamira na maono ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuimarisha huduma ya usalama na maendeleo ya wananchi wake. Hivyo basi, tunakuomba ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kuweka jiwe la msingi mradi huu wa kituo cha polisi kata ya Pahi ili kuthibitisha utekelezaji wake na kuimarisha maendeleo endelevu. Tanzania ni yetu sote. Mwenge wa Uhuru oye! Asanteni sana.
Mwenge wa Uhuru oye! Pahi oye! Wazee wangu oye! Dr. Samia oye! Dr. Samia safi! Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kondoa, Mwenge wa Uhuru umefika katika mradi wetu hapa Pahi, ujenzi wa kituo cha polisi. Umepokea taarifa na baadaye umekagua. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ujenzi wa kituo cha polisi hapa Pahi unaendelea vizuri na wako katika upauaji na baadaye jengo linaendelea kujengwa. Kwa tunawashukuru sana wananchi Kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya ya kushirikiana na serikali kuendelea kujenga na kuleta maendeleo katika maeneo yenu. Mmejenga kituo cha polisi ambacho kitakwenda kuwasaidia katika ulinzi na usalama katika maeneo haya. Kwa tunawashukuru sana na tunawapongeza sana. Lakini ndugu zangu wananchi, Mheshimiwa Rais baada ya kusikia mna kiu ya kituo cha polisi na mmeanza kujenga, ameelekeza halmashauri yetu kuongeza fedha hapa katika kituo cha polisi ili kikamilike kwa wakati. Na tayari fedha zingine zimekwisha kuanza kuletwa hapa, kwa hiyo ujenzi hautasimama. Itaendelea kujengwa, fedha zitaendelea kuletwa mpaka kituo chetu cha polisi kikamilike. Hayo ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia oye! Dr. Samia safi. Hapo nilikuwa naongea na mkurugenzi, mkurugenzi ameniambia kwamba tayari ameleta fedha kidogo, lakini kadri siku zitakapokuwa anaendelea hapa naye atakuwa analeta pesa kituo cha polisi mpaka kikamilike. Dr. Samia oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kondoa, Mheshimiwa Rais anachokiomba kwa wananchi hawa ni kuendelea kulinda amani na utulivu katika nchi yetu ili yeye aendelee kuleta maendeleo katika maeneo yetu. Na katika hili tunawashukuru sana kwa sababu mmeanza kujenga hiki kituo cha polisi. Maana yake nyinyi mnalinda amani na utulivu na mnapenda amani katika nchi yetu. Hongereni sana ndugu zangu wananchi kwa kazi kubwa mnayofanya. Tuendelee kuwakumbusha vijana wetu na watoto wetu kwa wazalendo kwa taifa letu, kama nyinyi wazee wetu ambavyo mko katika ambavyo mko wazalendo kwa taifa lenu. Wakumbusheni vijana kwamba taifa letu hili limetoka mbali, nyinyi mnalijua lilikotoka. Amani na utulivu ipo kwa zaidi ya miaka 65. Kwa watoto wajue watakapokuwa na wenyewe wajue kwamba hii amani imelindwa na wazee wetu, na hivyo hata sisi vijana tunapaswa kuilinda amani hii na utulivu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kondoa, Mwenge wa Uhuru umefurahishwa sana na wananchi hawa kuanzisha ujenzi wa kituo cha polisi hapa, na uko tayari kuweka jiwe la msingi kituo cha polisi kikamilike, wananchi hawa wakitumia. Asanteni sana.
Mwenge wa Uhuru oye! Tunaomba utulivu. Jiwe la msingi la ujenzi wa kituo kidogo cha polisi Pahi limewekwa na ndugu Wazo Michael Mwang'onda, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2026, tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 2026. Mwenge wa Uhuru oye! Pahi safi!
Uhuru Kitaifa ndugu Wazo Michael Wang'onda leo tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 2026. 1. Utangulizi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2026, kikundi cha PEFMA kipo katika kijiji cha Pai, kata ya Pai. Kikundi hiki kilianzishwa tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2024 na kusajiliwa tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka 2025 kwa namba za usajili GOD mkwaju KON mkwaju VID mkwaju 2025 mkwaju 0026, kikiwa na vijana watano, mee wawili na kehama mmoja na wajasiriamali wawili. Gharama za mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2026, mradi huu unatekelezwa kwa gharama ya shilingi
Mwenge wa Uhuru oye! Kondoa oye! Vijana tuyajenge, vijana tuyajenge Tanzania ni yetu. Vijana tuyajenge, Tanzania ni yetu. Vijana tuyajenge. Mwenge wa Uhuru oye! Kondoa oye! Dr. Samia oye! Mheshimiwa Fatma Almasi Nyangasa, mkuu wa wilaya ya Kondoa, ndugu viongozi ambao tumeambatana hapa, tuko hapa kwa ajili ya uzinduzi wa platform ya vijana katika halmashauri yetu ya wilaya ya Kondoa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kondoa, kabla tujazindua hii platform ya vijana, nikuombe Katika halmashauri yetu, lakini pia uweze kuwasikiliza na matatizo yao ambayo wanaweza kujieleza sasa katika mkutano. Lakini jambo la muhimu sana katika vijana, hivyo ili waweze kwenda na matatizo yao mbalimbali. Lakini jambo la pili, nikuombe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na viongozi wenzako kuwaona vijana wa halmashauri ya wilaya Kondoa kuwa ni fursa na sio changamoto. Lakini jambo la tatu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kondoa, nikuombe hao vijana pale wanapokuwa wameletea changamoto zao uweze kuzitatua. Tuwe kama changamoto kubwa kubwa kwako, basi zipeleke katika mamlaka husika, ngazi ya mkoa ama ngazi ya wizara, kulingana na changamoto hiyo iko wizara gani. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kondoa, leo hapa tunakabidhi ripoti ambayo imetokana na kongamano la vijana katika halmashauri yetu. Ninaamini katika ripoti hii nyinyi kama viongozi mtakuwa mmejifafanua ni namna gani mnakwenda kuwahudumia vijana wetu wa halmashauri ya wilaya ya Kondoa. Lakini pia naamini katika ripoti hii vijana watakuwa wameainisha changamoto zao mbalimbali. Nikuombe kama nilivyoomba, tuzitatua hizo changamoto ili vijana wetu waweze kupatiwa majibu ya changamoto zao. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kondoa, leo umekabidhi ripoti ambayo vijana wataweza kuipeleka ofisi ya Rais kwa ajili ya vijana. Mimi leo niko mimi hapa na vijana wenzangu. Kesho tutapeleka katika halmashauri nyingine kwa vijana wenzao pia. Lakini siku ambayo kuja ni kikosi kazi kutoka ofisi ya Rais watafika hapa halmashauri ya wilaya ya Kondoa pia kufuatilia kile ambacho kiainisha katika ripoti hii, kwa maana hii ripoti itapelekwa ofisi ya Rais kwa ajili ya vijana ili kujua kile ambacho kimeainisha. Mkoa ataweza kufika hapa, wakifika hapa wataweza kufuatilia yale yote ambayo mmeainisha katika ripoti. Hivyo nikuombe sana kuweza kuyashughulikia yote ambayo yameainisha humu kwa wakati, ili vijana wetu waweze kufaidika na yale yote mliyoyaainisha. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kondoa, serikali yetu kwa swala la vijana haina mzaha. Ndio maana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan akaanzisha Wizara ya Vijana ambayo iko kwenye ofisi yake yeye mwenyewe na inaongozwa na Mheshimiwa Waziri Daktari Joel Nanauka. Hivyo nikuombe sana, kama serikali ilivyotilia mkazo swala la vijana, na wewe pamoja na viongozi wa halmashauri ya wilaya ya Kondoa uliweke mkazo mkubwa, bali waweze kuwasaidia vijana wetu. Zipo fursa nyingi ambazo Mheshimiwa Rais amezileta kwa vijana, basi vijana wapate fursa hizo mbalimbali, waweze kupatiwa elimu mbalimbali ya fursa zilizopo ili vijana waweze kuzipata hizo fursa. Wengine wapo hapa lakini hawajui fursa gani kuwepo. Kwa hiyo elimu itolewe ya kwamba platform ya vijana katika halmashauri ya wilaya ya Kondoa imezinduliwa rasmi leo tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 2020. Vijana tuyajenge. Vijana.
Mheshimiwa Rais, awali ya yote sisi wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Kondoa tunamshukuru Mungu kwa kutujalia afya njema, amani, utulivu hadi kufikia siku hii ya tarehe 3 ambapo Mwenge wa Uhuru 2026 umekimbizwa salama ndani ya halmashauri yetu na kufanikiwa kumulika nguvu, mshikamano na juhudi za wananchi katika kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo. Kwa heshima kubwa tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwako Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wako mahiri wenye busara na wenye kugusa maisha ya wananchi wa kawaida mpaka vijijini. Hakika kiongozi bora ni taa ya jamii, na kupitia uongozi wako wananchi wa Kondoa wameendelea kushuhudia maendeleo makubwa katika sekta mbalimbali pamoja na kuendelea kudumisha amani na usalama wa nchi yetu pendwa ya Tanzania. Aidha, tunapenda kutumia fursa hii adhimu kuwapongeza wakimbiza Mwenge wa Uhuru mwaka 2026 pamoja na safu nzima ya uongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru wakiongozwa na ndugu Wazo Michael Mwang'onda, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa 2026. Tunawapongeza kwa kazi kubwa walioifanya. Mheshimiwa Rais, katika 2026, halmashauri ya wilaya iliendelea kutekeleza amani, umoja na mshikamano chini ya kauli mbiu Tanzania ni yetu sote, tushikamane kwa pamoja kuleta maendeleo. Ilifanyika kupitia kampeni za mitandao ya kijamii, ilifanyika kupitia wananchi ambao walikuwa wakiendelea kupewa elimu na mikutano mbalimbali kupitia viongozi wa wilaya wakiongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kondoa, Mheshimiwa Fatuma Almasi Nyangasa. Mheshimiwa Rais, katika utekelezaji wa sekta ya maendeleo, katika sekta ya elimu, halmashauri imeendelea kuboresha huduma za elimu ya awali, msingi na sekondari kupitia ujenzi na ukarabati wa miundombinu mbalimbali ya elimu, ambapo jumla ya madarasa 43 yamejengwa na kukarabatiwa, yakiwemo madarasa 7 ya shule sekondari na madarasa 36. Aidha, matundu ya vyoo 104 yamejengwa, ambapo nyumba 2 za walimu zimejengwa. Mheshimiwa Rais, tathmini ya miradi ya Mwenge wa Uhuru mwaka 2025 iliweza kuzindua kuweka jiwe la msingi katika miradi mitano yenye thamani ya shilingi bilioni 3.09. Mheshimiwa Rais, kwa mujibu wa ujumbe wa amani, umoja na mshikamano wa kitaifa, wananchi waliweza kuhakikisha kwamba wameshiriki vyema kupitia mbio hizi za uhuru kwa kuchangia kiasi cha milioni 14.39. Mheshimiwa Rais, kwa ujumla wananchi wa halmashauri ya wilaya Kondoa tunaendelea kukuunga mkono katika jitihada zako za kuwaletea Watanzania maendeleo, amani na ustawi wa jamii. Tunatambua na kuthamini kazi kubwa inayofanywa na serikali yako katika kuboresha huduma za kijamii na kuwaletea wananchi maendeleo hadi vijijini. Tunakuahidi kuendelea kushirikiana na serikali yako katika kulinda amani, umoja na mshikamano wa kitaifa ili kujenga taifa imara lenye misingi ya haki. Mheshimiwa Rais, mwisho tunakuombea afya njema, hekima katika kuendelea kuiongoza Tanzania yetu kwa mafanikio makubwa. Tanzania ni yetu sote, tushikamane kwa pamoja kuleta maendeleo. Mwenge wa Uhuru oye!
Tucheze wanangu
Habari zenu jamani, na hali ni gani? Leo hatushindani na hatubishani, nani ni bingwa wa raha? Hizi na kupa ustaa, ni rahisi kutika kaja mwenye hela na kwa vichata na alopanga tajua tavaa. Imeleta vita imeua majicha ni mradi balaa. Vunja kanisa leo hakuna pesa, tunashinda baa. Yule kijana wa homu sasa anatukana tawalio mzaa. Wivu, tamaa na njaa, ukiendekeza jua kidole utakaa.
Wadada wa mjini mnauza chini, mnataka nini? Pia kukwepa. Basi nyinyi watoto someni, lakini Wema Katinda komeni, kesho kule bungeni, msipendeze ya mabrazameni. Wengi nimepitia nikiwadisia, wengine mtalia sana. Nina mengi dunia, usipoangalia watakukatisha tamaa.
Mimi Shabani Milao, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kondoa, na kukabidhi ndugu yangu pacha wangu Saidi Majaliwa, mkurugenzi wa mji Kondoa, mwenge ukiwa unameremeta, unawaka, unapendeza. Mwenge huu ulipokuwepo katika halmashauri yetu umeweza kukimbizwa umbali wa kilomita 89, umeweza kupitia miradi 7. Miradi yote imepita salama kwa clean sheet. Naamini katika upande mmoja wa wilaya yetu umekuwa na clean sheet, usituangushe, usimwangushe mkuu wetu wa wilaya. Lakini vile vile ukiwa katika halmashauri yetu, mwenge uliweza kukagua shughuli mbalimbali, jitihada zinazofanya katika kukabiliana na shughuli za VVU, lishe, madawa ya kulevya na makongamano ya vijana. Na kuomba katika eneo lako jitahidi katika maeneo hayo. Aidha, wakimbiza mwenge wote wa uhuru wa kitaifa wamepata huduma nzuri za afya, wameongezeka mwili. Chonde chonde wasipungue uzito, waendelee kumaintain. Naomba nikuombee kwa Mwenyezi Mungu akubariki, ukabidhi mwenge salama. Asante sana.
Mimi Saidi Majaliwa, mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Kondoa, kwa niaba ya Mheshimiwa Fatuma Almasi Nyangasa, mkuu wa wilaya ya Kondoa, nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru ukiwa unawaka, unameremeta, unang'aa na unapendeza kutoka kwako Shabani Milao, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kondoa. Lakini pia nakiri kuwapokea wakimbiza mwenge wa kitaifa na timu nzima ya kitaifa wakiongozwa na Comrade Wazo Michael Mwangona. Lakini pia nakiri nikuhakikishie mwenge huu utakapokuwa katika halmashauri ya mji wa Kondoa tutaukimbiza, tutausambaza kwa wananchi ili waweze kuupenda. Mwenge huu wa Uhuru ukiwa katika halmashauri ya mji wa Kondoa utakimbizwa kwa umbali wa kilomita 95, lakini pia utatembelewa, utakagua, utaweka mawe ya msingi na utazindua jumla ya miradi 7. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mwenge wa